Na nini?
Kaniletee maji ya kunywa kwanza.
Tunawaza nini?
Mke wangu, tukosa kuwaza maisha yenyewe unavyojua, mimi sina hela, sina kipato. Lazima niwaze mke wangu. Mawazo ni mengi sana ndani ya maisha ya kibinadamu. Sina lolote, sina kitu, nitakosaje kuwaza?
Lakini unajua kama watu unasababisha mwenyewe. Eh? Maana umebweteka. Ukitoka, ukiingia, ukitoka ukiingia umekalia sofa. Saa mbili taarifa ya habari, sijui nini. Raha mustarehe, kuumizi akili. Lakini ambapo sio kwako mume wangu, ni kwenu.
Mke wangu, mimi yote unayajua. Yote hayo unayoongea mimi nayafahamu. Na ndio maana mimi kila siku huwa nawaza. Eh? Tuwe na subira. Ipo siku Mungu ataniwekea na mimi nitakuwa na pesa tu.
Lakini mume wangu.
Una shida gani mke wangu? Tunakula.
Na shida gani mke wangu hapa nyumbani? Hela kuna kliniki mpaka kwa mama yako. Hela kwenda kufanya nini mpaka mama yako? Kila kitu mama yako. Alafu unasema mimi sina shida. Mume wangu, tambua hapa sio kwetu. Hapa ni kwenu kwenye familia. Lakini yule yupo Kibirizi anabeba mizigo.
Mke wangu.
Wala huumizi kichwa, kwa kuwa unaumiza kichwa mume wangu, kwa nitafuta hata kazi. Mume wangu jitume, wewe ni mwanaume mume wangu. Kwani wewe umeshindwaje mume wangu? Maisha unaendekeza mwenyewe. Unafikiri ukienda pale ukibeba mizigo, ukienda Kibirizi ukibeba mizigo utacheka? Mbona wapo zaidi yako mume wangu anabeba mizigo?
Lakini ipo siku nitapata. Ya mizigo. Ah, sasa. Bora nikae hapa nyumbani mpaka nakufa. Una shida gani wewe lakini?
Kubeba mizigo haiwezekani. Ipo siku tu utapata pesa. Hivi umekaa umenyosha miguu yako, afu ipo siku Mungu atatupa pesa. Za mpaka mbinguni zinakuteremkia.
Hebu jihurumie basi kwanza na hiyo hali yako.
Ah ah. Wewe unasababisha mimi niseme mume wangu. Maisha yako kuanzia asubuhi mimi sijala. Na hatuna mpango wa kula kwa siku ya leo mimi na wewe. Eh.
Sasa mbona siku unakuwa mkali sana?
Hapana mume wangu, maisha yamenichosha haya. Mbona unaandalia mtoto wako mazingira?